Jambo mpenzi mtazamaji, na karibu kwenye habari zetu za MMU jioni zikisomwa nami Mwaluse Meshak. Wanafunzi wa chuo kikuu cha Eldoret walizua kizaazaa dhuhuri ya leo na kuwapa polisi kosa yote.
Hebu wafunge hii mlango ya mbele, watu wasiingie hapa.
Inongo ni kwamba jamaa yule aliyefikishwa mahakamani mapema wiki hii kwa kuweka mwili wa mke wake na mtoto wa umri wa miezi 8 waliofariki miaka 3 iliyopita amezidi kuwashangaza wengi baada ya majirani zake na watu walioshirikiana naye kwa ukaribu kusema kwamba jamaa huyo alikuwa na tabia ambazo hazikuwa za kawaida. Inadaiwa kuwa mwanamume huyo alipenda sana kula nyoka na wanyama mwituni. Tazama.
Sisi tuombe sala zetu hapa kama kuna uwezekano, maana sala ni za aina nyingi. Watu wanaenda msikitini, wengine makanisani, na wengine tunaenda chini ya miti kama hivi. Si kwamba sisi hatuna kanisa, tunazo, lakini unageuka na nyuma vile vile.
Toka Chato, wengine wametoka Geita. Kuna Wachina fulani waliwahi kuja, wakaja wakaibeba ile nyoka na kuiangalia na kupiga nayo picha.
Nazo shughuli zimetatizika katika bunge la kaunti ya Kisumu. Hii ni baada ya kundi la vijana kuvamia kikao cha leo. Polisi walazimika kutumia nguvu kurejesha utulivu. Na katika ulingo wa siasa ni kwamba vita vya maneno kati ya naibu wa rais William Ruto na mwanaharakati Boniface Mwangi vinaonekana kuchukua mkondo tofauti. Hii ni baada ya naibu wa rais kutishia kumpeleka mahakamani, huku mwanaharakati huyo kupitia wakili wake Gitobu Imanyara akimwandikia barua ya kujibu. Na kutoka katika kaunti ya Nakuru, mvua zimesababisha mafuriko katika mitaa kadhaa na kuwalazimu wakazi mitaani humo kuhama. Na michezoni ni kwamba wasimamizi wa mchezo wa judo wamechagua timu mbili. Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, hatuna budi ama sina budi ila kutamatisha habari hizi za MMU jioni. Jina langu ni Mwaluse Meshak, alamsiki.